Ndugu wapenzi Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali na vile vile kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubora na faida kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuambie katika hadithi yake, aula an-nas bihi yawm al-qiyamati aktharuhum alayya salatan, watu ambao kwamba watakuwa karibu zaidi na mimi siku ya kiyama ni wale watu ambao kwamba unafanya wingi kuniswalia mimi. Kwa pamoja tumswalie Mtume, sallu ala al-habib sallallahu ta'ala ala Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, wanachofuatilia kipindi kama hiki, Fadhailul Haji, Fazailul Haji, fadhila na ubora wa hija. Kipindi kilichotangulia, ndugu yangu Muislamu, tulifikia katika masala ambayo kwamba katika aya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambie katika Qur'ani, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Kwa kuzungumzia kipande kidogo kama kile, lakini alhamdulillah vile vile kuna ahadith nyingi ambazo kwamba zinazungumzia fadhail haji. Kabla kuendelea, tutazungumzia zile mabani alislami katika hadithi ambayo kwamba ni hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuambia bunya alislamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu salati wa ita'u zakati wa hajjul baiti wa sawmu Ramadan. Katika hadithi kama hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituelezea bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Ya kwanza kabisa ni mtu kupiga shahada, kushuhudilia kwamba hapana mola pasi kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na vile vile kwamba Muhammad ni mtume wake. Na vile vile katika nguzo ya pili, hadithi kama hii ikiendelea, wa iqamu salati, na mtu asimamishe swala, yani awe mwenye kuzitekeleza, kuendelea nazo, kuziswali swala kama hizi tano ambazo kwamba sote tuzifahamu na kuzijua. Katika nguzo ya tano, Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi kama hii tukufu, wa itau zakati, na vile vile kutoa zaka. Nguzo ya nne ikaja katika hadithi zingine, huwa katika mpangilio umekuja somo Ramadhani, alafu mwisho wa hijjul baiti, wa hajjul baiti. Lakini hapa kumekuja katika mpangilio ile nguzo ya nne imekuja na hajjul baiti, nguzo ya tano ndio imekuja wa somo Ramadhani. Kwa hivyo katika hii nguzo ya nne ndio hii imeshikilia katika hadithi kama hii wa hajjul baiti, na nguzo ya tano ni somo Ramadhani. Kwa hivyo ndugu Islam, angalia faida ambayo kwamba inayopatikana katika Uislamu. Baada sisi kutekeleza ibada ya funga somo, hapo hapo tayari tunakuja tunajiandaa na ibada ya hija ya kutekeleza faradhi kama hii. Na baada ya hapo tunaingia katika Muharram, wale ambao kwamba ni watu matujar wenye uwezo wa kutoa mali zaka, wanatekeleza ile mali yao kutoa zaka. Na vile vile tuendelee na ibada zetu za swala na kutoa sadaka. Sasa angalia Muislamu vile alivyopangiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, masaa 24 kila wakati yeye, kila msimu anaingia katika ibada. Na hija kama hii imekuja katika msimu kwa mwaka mara moja. Kwa hivyo inshallah kipindi chengine tutazungumzia fadhail haji, vile vile tukiendelea kipindi kama hiki. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie kila khairi na atuepushe kila shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana.